Excellence High Commissioner of United Kingdom, Mr. David Concar, President of Young Africans, Engineer Said, Vice President of Young Africans, Mr. Arafat Haji, all directors of Young Africans, staff of Yanga, and staff of United Kingdom, CEO of Young Africans, Mr. Andre Mtine, na ndugu zangu waandishi wa habari. Tuwakaribishe kwenye hafla hii fupi ya klabu yetu Young Africans kumpokea balozi wa UK, United Kingdom. Balozi amekuja kwenye klabu kubwa, amekuja kwenye klabu kubwa zaidi Tanzania, na hapa bila kupoteza muda, Mheshimiwa Rais, tumie fursa hii pia kumtaka radhi Mheshimiwa balozi kwa matembezi aliyofanya kwenye klabu nyingine asubuhi na kupokelewa kwenye parking za magari. Your Excellency, we wish to apologize for the previous club reception at the parking areas. Hawana ofisi, utamuelezea. Amekuja kwenye club kubwa ambayo imemkaribisha ofisini na ameenjoy. Bila kupoteza muda, nimkaribishe sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine ambaye atazungumza kidogo, alafu atamkaribisha rais wa club kumkaribisha balozi wa UK kuja kuzungumza. Karibu sana.
Your Excellency, the Ambassador of the United Kingdom, President of Yanga, all protocols are observed. Mine is very short. It is to introduce the President to you so he can say a few words on the occasion of the visit of the Ambassador. Mr. President.
Habari za mchana wanahabari. Mheshimiwa Balozi, karibu sana Young Africans. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wote ambao mmehudhuria, nikianza na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, CEO wa klabu ya Young Africans, watendaji wa Young Africans, lakini pia watendaji ambao wanaambatana na Mheshimiwa Balozi kutoka ubalozi wa Uingereza hapa Tanzania. Your Excellency, we are more than happy to host you here in Young Africans Executive Office. On your left, you can see the biggest club with trophies. Young Africans is the most decorated football club in Tanzania, with 29 league trophies, sitting at number 1. The rest can follow at 22. 7 more years, maybe Young Africans die in the next 7 more years, someone will catch us. Kenge, umeelewa? So we are sitting at number 1 in terms of success here, and in terms of age, Young Africans is the oldest as well football club. But currently, His Excellence, we are the champions of Tanzania back to back. Two seasons ago, we were sitting at winning the FA Cup, winning the Charity Cup, and winning the league back to back. So this is the most decorated football club. But as well, last year, we were sitting at number 2 in CAF Confederation Cup, the only club in Africa, in Tanzania, that were almost bringing the trophy to Tanzania. Losing 2-1 here at home and winning 1-0 in Algeria. That brought us to be the finalist of CAF Confederation last year. But as well, on the CAF Champions League this year, we are in the group stage. Hopefully, we will, inshallah, achieve almost the same as last year if we're not clinching the title. We are very happy to host you here, His Excellence, Mr. Ambassador, and High Commissioner of UK in Tanzania. We took you through to some of our programs and plans that we're having in place for our club, as well as specific areas whereby the transformation of our club was playing a key part in building our structure, but also looking at other developments in terms of youth and women's as well, Young Africans is keen to bring our football to the next level. Ndugu wanahabari, tunawashukuru sana kwa kuwa hapa na tunamkaribisha Mheshimiwa Balozi hapa Young Africans, lakini kama nilivyosema awali tumemtembeza katika maeneo yetu, lakini tumempitisha kwenye mradi mkubwa wa transformation ambao tunao na kwa kiasi fulani ameuelewa. Yako maeneo makubwa ambayo tunahitaji kuimprove kuelekea kwenye hiyo transformation yetu, yako ambayo tumeshafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kwa ukubwa wa Uingereza kwenye mpira wa dunia, naamini kupitia ofisi yake kutakuwa kuna mambo ambayo pia sisi kama Young Africans, lakini mpira pia wa Tanzania utaenda kunufaika. His Excellency, I am a big fan of Liverpool and I know the level of football in UK in general. I can say is one of the British Premier League is one of the biggest leagues in the world, if not number one. And here in Tanzania, I can say the most popular foreign league is English Premier League. My vice president is supporting a team which is unknown now, Manchester United, which I asked him, which team are you supporting? He said, I'm supporting Yanga, which it's not the case. I know Ali Kamwe, Priva wote, you're running away from United. But it's a temporary thing. Huh? What I'm trying to say, Mr. Ambassador, is we as Young Africans were more than happy to collaborate with the biggest country in terms of football, English Premier League as well. The clubs that are participating in English Premier League are to the next level. There might be a lot of reasons to collaborate. There might be a lot of reasons to learn from them. And we are more than happy to have that collaboration with the English Premier League clubs. Nisichukue muda wenu wanahabari, niwashukuru sana, na sisi tuko tayari kufanya ushirikiano wowote ambao Mheshimiwa Balozi bado anaendelea kujifunza kutoka kwetu na kututambua na kutujua na pia kuestablish maeneo gani ambayo tunaweza kushirikiana naye. So far hatujawa bado na maeneo maalum ambayo tumekubaliana kuyafanya kwa pamoja. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana na nimkaribishe sasa Mheshimiwa Balozi aje kuzungumza. It's your turn. I would like to take this opportunity to welcome you here and we are ready to listen. Asante.
Thank you very much.
Asante.
Okay. Nashukuru sana Mheshimiwa Raisi. I am absolutely thrilled to be here today, to have the opportunity to really understand more about the progress that this football club, this tremendous Yanga football club and sports club is doing. And I've had great presentation this afternoon from the president and his team about the process of transformation that is continuing and already delivering impact and success, including on the field. So hongereni sana to Yanga and the president and his team. The UK, I am Balozi wa Uingereza nchini Tanzania, but I'm also a football fan. The UK, as you know, has a very strong English Premier League is very strong. We also have a history that goes back a long, long way in football, including codifying the game of association football and establishing many of the basic parameters of the game and the competitions that still shape the leagues and the competitions around the world today. I wanted to come here today in particular because I feel that this is a really important moment and an exciting moment for football in Africa and football in Tanzania. For many years in Europe and in the Premier League in England, we've seen amazing African talent. And we've seen how African talent can transform the fortunes of teams in the Premier League and really create a buzz and excitement and some very exciting styles of play. Now we have an appetite for wanting to know more about the development of football in Africa itself. And we sense that some really exciting things will be happening and are happening here already.
And Africa as a whole is a very young continent, young populations that are growing. You have rapidly growing urban populations. So this is an expanding market for all goods and services, including those linked to football. And I would predict that you will find a lot more interest over the coming years from outside Africa in the development of football and soccer in Africa. And I would very much hope that Tanzania and teams like Yanga and Simba will be forefront of people's minds when they start to think about African football. So I hope that we can play a small part in the British High Commission in helping you to create awareness, more awareness of Tanzanian football and your team's football in places like the UK. So on that, I would like to conclude. So mwisho ningependa kusema maneno machache kwa Kiswahili. So asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa najua kwa nini kauli mbiu ni daima mbele nyuma mwiko. Okay? Did I get that right?
Very absolutely.
Okay, all right. But thank you very much, Mr. President, for hosting me. And thank you to members of the press and the journalists for your interest. Asanteni sana.
Thank you so much.
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Thank you. Okay.
Shukran sana President, shukran sana Mheshimiwa Balozi. Kuna zawadi kidogo ambayo Young Africans tumeiandaa kwa Mheshimiwa Balozi na naomba ambaye ameandaliwa ailete kabla Mheshimiwa Balozi hajakwenda kupiga picha na makombe. Karibu. Okay.
So, Mheshimiwa Balozi,
President, Vice.
this is a special kit that was signed by all the players, and you have your logo here, British High Commission, and the logo of Young Africans.
Wow. Right. Okay. Wow. Thank you. Wonderful.
Yeah, you can put it in your office as well.
Wonderful. Thank you. Right up.
Hiyo ni zawadi ya jezi ya Young Africans ambayo imesainiwa na watendaji wote wa klabu yetu na ni zawadi ambayo tumeitoa kwa Mheshimiwa Balozi. Balozi anatabasamu, amekuja kwenye klabu ambayo anapigwa na upepo. Endelea. Sio unafanya press, ukisikia honi mnasimama. Hapa sio parking bwana, hii ofisi.
It has been signed by the players, Joe, Kibwana, Musonda, Sure Boy, Mudathir, and this is Haji Manara, our sportsman, former Lomalisa, central defender Baka, Djigui Diarra, best goalkeeper, yeah, a gift, and the rest of the
Yeah, that's really wonderful. Asanteni sana. Thank you very much.
Baada ya hapo mtu anapokea zawadi. Tukaona Mheshimiwa President, Vice, msogea hapo kwenye sehemu ya picha ya makombe. President introduce kidogo baadhi ya makombe aelewe.
This is the cup. This is the cup.
Hiyo ni medali ya CAF Confederation ambayo tuliipata msimu uliopita kwenye mashindano ya CAF Confederation, na ndiyo medali pekee ambayo klabu ya Tanzania inamiliki. Zingine zipo lakini za bati.
This is the current.
Mheshimiwa President, hapa ili pale picha nzuri kabisa. Sio unatembelea klabu kombe ubebeshwe.
This is the current. Is it heavy? Sorry.
Pata picha nzuri kabisa eh? Tembelea timu.
Tuendelee. Klabu ya mpira ikitembelewa anatakiwa aonyeshe inagombeaga nini. Hajatembelea sehemu ya sambusa hapa kaka. Hii ni timu ya mpira. Ukitembelea timu ya mpira unaonyeshwa makombe. Kenge vipi tena? Hamna oni hapa. Hapa hatufanyi biashara ya sausage. Hii ni biashara ya football. Mgeni akija anaonyeshwa mataji. Sasa tunampeleka AVIC ajue tofauti ya training ground na poli. Yaani leo ataenda AVIC. Akifika AVIC ataona tofauti ya training camp na porini. Kule balozi ameenda leo, lakini jana usiku umefanyika msako, mbwa wote wamefukuzwa kule. Mmetesa. Yaani jana usiku umefanyika msako mkubwa sana Bunju. Fanyika msako mkubwa sana Bunju umefanyika. Yeah. Fukuza fukuza fisi wote. Anakwenda AVIC sasa.
Kids like to play football, and then some of them are really can get very excited, but most will not get very excited, but they can still play.
Wote. Wote kwa pamoja. Sasa organize upate picha pamoja. Piga picha. Muda.
All right. Well, thank you for that. So, are we moving on to the next
Picha eh? Sawa. Wawili kwanza.